Tuende kwenye swala la mgomo wa madaktari ambao unaendelea hii leo ikiwa ni siku yake ya 16. Mtazamaji, muungano wa wanafamasia humu nchini ulitoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati mgomo huo ambao unaendelea katika sekta ya afya. Kiongozi wa muungano huo Daktari Paul Mwaniki ametangaza kuwa wanachama wake watasita kusambaza dawa humu nchini kufikia tarehe 3 mwezi wa Januari mwaka ujao endapo swala hilo halitoshughulikiwa.
There should be procedures on recruitment, promotion, transfer, resignation, and termination. There should be policies on training, internship, career development, research, better working conditions for doctors in the public sector, including namely having facilities that are well equipped with drugs and medical supplies, housing, transport, security for doctors, call room, enough support staff, work within hours mandated by law, and compensation for overtime, staff housing, and assured transport security for doctors on call. All those are things to ensure these health workers, the doctors, when you put them there, that they have the necessary capacity, including commodities and support staff, to be able to perform their functions, including equipment.